أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. ويقول في شأن عيسى عليه السلام: وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني وكنت عليهم شهيدا ما دمت فihim falamma توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza napenda kuwapeni mkono wa kheri na baraka na mkono wa fanaka na taufik kwa mazazi haya ya imamu wa 12, mazazi haya ya kiongozi wa 12, kwa mazazi haya ya wasii wa 12 katika wale mawasii na katika wale maimamu na katika wale makhalifa ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama zaidi ya mara nyingi amezungumza akisema ya kwamba al-a'immatu min ba'di 12, maimamu baada yangu ni 12. Al-khulafa'u min ba'di 12, makhalifa baada yangu ni 12. Kwa hivyo na wapeni mkono wa hongera na fanaka kwa mazazi ya imamu wetu wa 12. Lakini vile vile natoa mkono huu wa pongezi na baraka na fanaka kwa maraji wetu wakubwa na maayatullahi wetu wakubwa, hususan Ayatullahi al-Udhma Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya As-Sayyid as-Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah. Lakini vile vile pasi na kumsahau kiongozi wa Waislamu duniani, waliyu amri al-muslimin al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah wa saddada khuta, kwa mazazi haya makubwa. Nadhania kubwa la kuzungumzwa katika siku hii ya leo, siku ya kuzaliwa muokozi wa wanadamu, siku ya kuzaliwa shahid atakayeshuhudilia umma huu ulivyotenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an tukufu, Suratu Nisa aya ya 41, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, basi hali itakuwaje idha ji'na min kulli umma, Tutakapousogeza kila umma bishahid, ukiwa na shahidi wao. Tutakapouleta kila umma ukiwa na shahidi wao, ukiwa na muangalizi wao, ukiwa na msimamizi wao. Kwa hivyo kila umma una msimamizi, kila umma una shahid, una muangalizi wake, una msimamizi wake. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, vipi hali itakuwaje kila umma tutakapouleta mbele zetu ukiwa una msimamizi wake, ukiwa una shahidi wake, ukiwa una mtu wake. Hii ni ishara ya kwamba kila umma una msimamizi wake, kila umma una mtu wake. Na akizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na Isa alayhi salam, anasemaje? Isa anasema, wa mimi nilikuwa wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa mimi juu yao ni shahidi, ma dumtu fihim, muda wa kuwa mimi naishi na wao. Kwa hivyo kipindi ambacho Isa alayhi salam alikuwa yupo anaishi na umma wake, alikuwa ndiyo shahidi wao, alikuwa ndiyo msimamizi wao, alikuwa ndiyo muangalizi wao. Wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani, uliponiondoa mimi duniani, uliponifisha, uliponinyanyua mbinguni, kunta anta raqiba alayhim. Mswalieni Mtume Muhammad. Kunta anta raqiba alayhim, ulibakia wewe Mungu ndiyo muangalizi wao. Wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe ni shahidi wa kila kitu. Kwa hivyo Isa alayhi salam wakati alipokuwa hai alikuwa ni masul wa umma wake. Siku ya Kiyama Mungu anamuuliza Isa, wewe ndio uliwaambia watu waseme kwamba wewe ni Mungu? Isa atasema la, mimi sijawafunza hivyo. Nilipokuwa niko hai niliwafunza ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini nilipoondoka duniani ndio wakaja na fikra hizo, mimi sikuwafunza hivyo. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, kila umma utakuwa na shahidi wake na msimamizi wake. Na msimamizi wetu kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho ni nani? Ni huyu aliyezaliwa siku hii ya leo, Al-Imamu Al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo tukae tukitambua ya kwamba sisi tunaye shahidi, tunaye msimamizi, tunaye muangalizi, tuko naye. Naam, hatumuoni kwa macho yetu mawili, lakini yupo, anatufuatilia, anaona. Na wala tusishangae ya kwamba mbona huyo Mahdi mwenyewe hatumuoni, itakuwaje yuko hai? Sio yeye tu, Isa yuko hai, lakini hatumuoni. Si virozo, si maajabu. Al-Khidru alayhi salam ambaye alikuwepo kabla ya Isa Yuko hai lakini hatumuoni. Na dini nyingi zisizokuwa na dini nyingi zinaamini ya kwamba kuna watu walioko katika ghaiba watakuja kudhihiri mwisho wa zama. Na pia tusishangae kwamba Al-Imamu Al-Mahdi alipozaliwa mwaka wa 256 na alipofariki baba yake alikuwa ni mdogo. Kwa hivyo atakuwaje imamu wakati ni mdogo? Pia isiwe ni maajabu, kwa sababu Isa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, yeye amezaliwa bado ni kachanga, kanasema ya kwamba ni mtume, tayari kashapewa utume. Inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kwa hivyo Isa kalikuwa ni kachanga, Mungu anasema tayari haka ka Isa ni mtume, waja'alani nabiyan. Yahya alayhi salam amepewa utume akiwa mdogo. Ya Yahya khudhi alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiya. Kwa hivyo si virozo wala si maajabu. Sasa kubwa la kuzungumzwa ni lipi kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho? Kubwa la kuzungumzwa kwenye siku hii ya leo ni takalifu asri alghaibati alkubra. Wadhifa wetu ni nini? Taklifu yetu ya kisheria ni nini? Nini kinachotakikana tukitende katika zama tulizokuwa nazo? Kipindi ambacho Al-Imamu Al-Hujja hatumuoni kwa macho yetu mawili, kipindi ambacho Al-Imamu Al-Hujja hatumfesi moja kwa moja tukamuuliza fatwa. Ameturudisha kwa maulama, wao ndio tuwaulize fatwa. Kwenye kipindi kama hiki tulichokuwa nacho, taklifu yetu ya kisheria ni hipi? Kuna mengi hapa niliyokuwa nayo, lakini mimi nitazungumza jambo moja tu. Lakini kabla ya kuzungumza jambo hili moja, naomba niwaelezeeni ya kwamba kipindi hiki mlichokuwa nacho ambacho ni kipindi cha ghaiba, ni kipindi cha imamu yuko katika maficho, ni kipindi kizito na kipindi cha hongera kwenu nyinyi. Tunazo riwaya kwenye kitabu cha Kamaluddin kutoka kwenye Biharu la Anwar, maimamu wanatunakilia wakituambia ya kwamba yati ala nnasi zamanun yaghibu anhum imamuhum fayatuba lithabitina ala amrina fi dhalika zaman. Naomba salawatu. Zitawajia watu zama, yaghibu anhum imamuhum, imamu wao atakuwa yuko mbali nao, atakuwa katika ghaiba na wao, watakuwa hawamuoni, watakuwa hawakai naye vikao, wakabadilishana naye mawazo. Pointi muhimu hii, fayatuba lithabitina ala amrina fi dhalika zaman. Hongera kwa watu ambao watabakia kuwafuata ahlul baiti. Hongera kwa watu ambao wataendelea kubakia kukifuata kizazi cha Mtume kwenye kipindi hicho ambacho imamu wao hawamuoni kwa macho yao mawili, kipindi ambacho imamu haonekani. Tuba lahum. Kwa hivyo hongereni aimmatu ahlil baiti, nyinyi hapo mnaomsubiria imamu, nyinyi hongereni. Sasa kuna mengi yanayotakikana tuyafanye kwenye kipindi ambacho imamu hayupo.
Lakini moja la kulizungumza katika dakika hizi chache ni jambo la tarsikhu lmarifa biimami al-asr. Tarsikhu lmarifa. Sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, sisi kama wafuasi wa al-Imamu al-Mahdi, ni wajibu wetu kumtambua vizuri al-Imam al-Mahdi. Ni wajibu wetu kutengeneza mahusiano ya ndani na al-Imamu al-Mahdi. Ni wajibu wetu wa kuweka mahusiano ya karibu na al-Imamu al-Mahdi. Ifikie mahala tufeel, ifikie mahala tuhisi kwamba imamu tuko naye. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid. Lazima tufikie mahala tuone kwamba al-Imamu al-Hujja ni shahidun alaina, yupo anatuona, yupo anatufuatilia, yuraqibu al-umur, anafuatilia mienendo yetu, anafuatilia utendaji wetu. Allahu akbar, yuraqibu umurana. Na ndiyo maana wenyewe maimamu wakatuwekea adiya, dua nyingi ambazo zote ni za kutengeneza mahusiano kati yetu sisi na imamu wa 12 al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tarsikhu al-ma'rifa bi imami al-asr, duau al-ahd ambayo tunaisoma asubuhi na ambayo baadhi ya riwayat zinatueleza mwenye kudumu kuisoma duaul ahdi ndani ya siku 40 baada ya swala ya asubuhi, basi mtu huyo hafi, lazima amuone al-Imamu al-Hujja salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo duaul ahdi ni ya tarsikhu al-alaqa bainana wa baina al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar. Na ndiyo maana tunachukua ahadi ya asubuhi, Allahumma inni ujaddidu lahu fi sabihati yaumi hadha wama ishtu min ayami ahdan wa aqdan wa bay'atan lahu fi unuqi la ahulu anha wala azulu abada Allahumma ij'alni min ansarihi wa a'wanihi. Allahu akbar. Mungu, hii asubuhi ya leo, muda huu niliokuwa nao, najadidisha ahadi yangu, najadidisha kiaga changu, najadidisha bai'a yangu kwake yeye. Sitokengeuka hata siku moja. Nitakuwa na al-Imamu al-Hujja, kumnusuru al-Imamu al-Hujja, kumsaidia al-Imamu al-Hujja. Hiyo ni ahadi unaichukua kila siku asubuhi. Unamuombea Mungu, balligh maulana sahib az-zaman salawatuka alayhi wa ala abaihi at-tahirin an jami'i al-mu'minina wal-mu'minat. Unamtolea salamu al-Imamu al-Hujja. Unaomba Mungu akujalie ni katika gurupu lake, Allahumma ja'alni min ansarihi wa a'wanihi walmustashhadina baina yadayhi Allahumma in hala baini wa bainahu almaut alladhi ja'altahu ala ibadika hatman maqdiya fa akhrijni min qabri. Mungu, kama zimefikia zama za kudhihiri imamu wa 12 lakini mauti yamekusha nichukua, fa akhrijni min qabri, Mungu nitoe kaburini, Mu'taziran kafani, nimejifunga vizuri sanda yangu. Shahiran saifi, nimetoa upanga wangu. Mujarridan qanati, mulabbiyan da'wata da'i fil hadiri wal badi. Allahumma arina tal'ata rashida. Mungu ya Rabbi, usituondoe duniani, utupe taufiki uso huu unaofanana na uso wa Mtume Muhammad tuweze kuuona kabla ya sisi kuondoka duniani. Hizi ni adhiya zote za kutengeneza mahusiano kati yako wewe na kati ya al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo kutengeneza mahusiano, kumwombea Imamu Faraj aweze kudhihiri, imani ya kwamba iko siku imamu atadhihiri, lakini tuwe na itikadi ndani yetu kwamba huyu mtu yuko hai na tupate taufiki ya kuweza kumuona katika maisha yetu. Na ndiyo maana tukafunzwa katika dua nudba tunayoisoma siku za Ijumaa, maneno mazito ya kutamani na ishtiyaq ya kumuona al-Imamu al-Hujja. Aina istaqarrat bika an-nawa bal ayu ardhin tuqilluka aw thara abiradwa au ghayriha am dhituwa azizun alayya an ara al-khalqa wala tura wala asma'u laka hasisan wala najwa. Sayyidi, wewe uko wapi? Abiradwa, uko wapi? Uko Yemen, uko katika ardhi ya Radwa, au uko Dhitua, uko Palestine, uko sehemu gani? Sayyidi wa Maulai, najisikia vibaya watu wote najisikia vibaya watu wote na waona, lakini wewe tu ndio sikuoni. Sisikie hata sauti yako, sisikie hata sauti ukitembea. Aina staqarrat bika nawa. Zote hizi ni adhiya za tarsikhu alaqa, za kutengeneza mahusiano makubwa kati yetu na kati ya al-Imam al-Hujja. Na kithratu dhunub, kithratu al-maasi, kwa sababu ya maasiya, kwa sababu ya madhambi ya macho yetu yanavyoangalia madhambi, mioyo yetu ilivyokuwa michafu, hatuna taufiq ya kukutana na al-Imamu al-Hujja. Ndiyo katika kipindi cha ghaiba haonekani, lakini anaonekana kwa wenye macho, anaonekana kwa wenye kuona. Tunazo riwaya nyingi zinazohusiana na mwanawachuoni mkubwa As-Sayyid Baharul Ulum rahmatullahi ta'ala alayhi, bwana mkubwa huyu aliyekuwa akikutana na imamu mara kwa mara, mara kwa mara. Na yeye Sayyid Baharul Ulum na Ayatullahi Al-Mazandarani walikuwa wako pamoja wakifanya mutalaa, wakisoma pamoja. Na Ayatullahi Al-Mazandarani alikuwa mzuri kwenye mutalaa kuliko Sayyid Baharul Ulum. Sasa siku anashangaa Ayatullahi Al-Mazandarani, anamwambia mbona umekuwa na ilmu kubwa hivi, umepata wapi? Anamwambia siku moja niko Masjidul Kufa, alinijia al-Imamu al-Mahdi wakati nimekaa, akasogeza magoti yake mpaka yakakutana na magoti yangu, akasoma baadhi ya aya na baadhi ya ilmu ikaingia kwenye kinywa changu. Kwa haya niliyokuwa nayo mimi si yangu, ni ya al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo tutambue ya kwamba Imam yattali'u ala a'malina, anafuatilia habari zetu, na tunapofanya maasiya imamu anakasirika, imamu anakosa amani, imamu anakosa kuwa karibu na sisi kwa sababu ya maasiya yetu na madhambi yetu. Yattali'u ala a'malina, yeye ndiyo anatusubiria sisi tutengeneze mazingira ili aweze kudhihiri. Pasi na mazingira kuweza kuyatengeneza sisi kudhihiri, yeye aweze kudhihiri. Mwisho naomba nimalizie na hadithi ya Maulaya Sadiq akimwelekeza mwanafunzi wake Zurara ibn A'yun. Anamwambia hivi Zurara, ya Zurara, mata adrakta dhalika zaman. Anamwambia Alqaim Alimamu Alhujja ataghibu, atakuwa haonekani na watu. Baadhi ya watu watamlitilia shaka kwamba hayupo. Kikifika kipindi hicho, chukua hii dua, kithirisha kuisoma mara kwa mara. Dua hii ipo ndani ya Mafatihul Jinan. Zurara amehusiwa aisome mara kwa mara. Allahumma a'rifni nafsak fa innaka in lam tu'arrifni nafsak lam a'rif rasulak. Allahumma a'rifni rasulak fa innaka in lam tu'arrifni rasulak lam a'rif hujjatak. Allahumma a'rifni hujjatak fa innaka in lam tu'arrifni hujjatak dalaltu an dini. Mwisho, baada ya kuyasema hayo, napenda nikumbushie tu kwamba usiku huu wa leo ni usiku wa 15 Shaaban, ambao ni moja katika nyusiku tukufu, ni moja katika nyusiku wenyewe Ahlul Baiti wanasema usiku huu wa Ahlul Baiti ni kama usiku wa Lailatul Qadri kwetu sisi. Ni usiku ambao ni sunna kuuhuisha usiku huu kwa ibada, kwa dhikri, kwa Qur'ani na kwa swala ila matla'i alfajr. Na katika ibada za usiku huu wa leo kubwa ni kumzuru al-Imamu al-Mahdi na kumzuru Sayyidu Shuhada Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na uchache wa kumzuru al-Imam al-Husain uchache wa kumzuru kwa wale ambao watakuwa hawana fursa, wamechoka, hawawezi kusoma labda ziara ndefu ndefu, basi inatosha utafute mahala paliponyanyuka juu kidogo, upande hapo mahala, uelekee upande wa Karbala, umsalimie al-Imam al-Husain. Uchache ni kusema assalamu alayka ya Aba Abdillah. Maneno makubwa na maneno mazito. Allahumma inna nas'aluka tawfiqa at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma. Akrimna bilhuda wal-istiqama, saddid alsinatana bis-sawabi wal-hikma, imla qulubana bililmi wal-ma'rifa, tahhir butunana min al-harami wash-shubha, ukfuf aydiyana عن الظلم والسرقة، اغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.